Sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Nami kwa agizo na mamlaka niliyopewa na Bwana wetu Yesu Kristo, nawatangazia kuwa dhambi zenu zote zimesamehewa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa, kwa kuwa mmekwisha ungama dhambi zenu kwa midomo yenu wenyewe, nanyi mkatangaziwa msamaha wa dhambi, Wakristo wenzenu wameshuhudia kurudi kwenu katika umoja wa ujamaa wa Kikristo. Mungu wa amani awajalie kudumu katika ahadi yenu siku zote. Roho Mtakatifu aingie mioyoni mwenu apate kuwatakasa ili mpate kuzaa matunda mema. Jina lake litukuzwe sasa na hata milele. Amina. Tuombe. Mungu wa milele, Baba mwenye huruma, tunakushukuru kwamba umetupa tena Wakristo wenzetu hawa kuungana nasi katika kundi lako. Uhimidiwe kwa kulitakasa, kulitunza na kulikuza kanisa lako takatifu. Tunakusihi walinde na kuwabariki katika maisha yao hawa ndugu zetu waliorudi kundini, waweze kusimama imara katika imani na kufikia mwisho mwema wa kuishi nawe milele. Utusikie e Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Pigeni magoti. Faustina, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. William, Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Yesu Kristo anasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Enenda kwa amani na Bwana akubariki. Amina. Bwana Yesu anasema, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Faustina, enenda kwa amani na Bwana akubariki. Amina. Furaha, furaha, na siku moja, na siku moja tutapata. Ninaomba tusikie kwaya tunapokwenda kusikiliza neno la Bwana. Kwaya, tunapokwenda kusikiliza neno la Bwana. Karibuni wanakwaya, tumsifu Mungu.